Constable.
Wanakuwa wamestaafu hivyo, hawataruhusiwa kugombea au kuteuliwa kwenye nafasi yoyote, ili tupate watu committed, kwa sababu bunge lililopita la katiba lilivurugika kwa sababu viongozi wa vyama vya upinzani na wa CCM waliungana wakatukatalia sisi, wakituita wanaharakati, wakati tunawaambia nyinyi mna interest, msing'ang'anie kujazana huko bungeni, mtatuvurugia. Katiba ni zoezi la wananchi na la raia wote, lakini kwenye lile waliungana wakapiga gonga gonga meza bila kujali ni wa upinzani wala ni wa CCM, wote waliungana kutupinga wananchi, wakaingia kule wakavuruga. Lakini document za kufanyia kazi sasa zipo, ambazo mimi ningeamini kwamba tukitengeneza mchakato wa kiraia, civic movement ambao ni strong, na tukaacha kurely kwenye political movement. Ninaposema civic ni maana yake na kwamba ijumuishe wafanyabiashara, vyombo vya kitaaluma, watu, yani kila mtu, alafu ndio tutengeneze sasa mchakato wa kiraia kuweka msukumo, vyama vya siasa vije kubuttress au kusupport kwa kujua na kwa kujipendekeza, kwa kujua kwamba sasa wananchi wanapenda hii, wananchi wanapenda ile. Hili inaweza ikatusaidia na kutupa matokeo chanya zaidi kuliko kufikiria sio tutakuwa na serikali ya mpito. Kwa sasa sio priority. Hizi mashinikizo hata tunategemea kutoka kwa wajomba, sio kwa wapi, yana mazingira yake, wana vipaumbele vyao. Lazima tukae vitu realistic vya kwetu, tuviwekee mkakati, tuvitekeleze. Asante.
Oh, asante sana Mheshimiwa Boniface Mwabukusi. Kwa kweli umechambua vizuri sana Mheshimiwa, asante sana. Nafikiri vijana wengi wamekusikiliza hapo na tumekuelewa vizuri sana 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 sana. Nafikiri kaka kwetu pazuri, jibu lako limejibiwa vizuri, swali lako limejibiwa vizuri na limechambuliwa vilivyo yani.
Tena
Kwa kweli kwanza nitoe pongezi kwetu vijana oe.
New.
Vijana tuko vizuri na mpaka hapo mmesikia kabisa we are on the right way. Kwa hiyo tunashukuru sana mheshimiwa, tunawashukuru sana waheshimiwa wote ambao mmekuja hapa leo kutuambia mambo moto moto makubwa kabisa mazuri.
Fungwa na Man City mara mbili.
Naomba nikumbushe mkutano wetu wa leo, biashara ya demokrasia gharama kwa Watanzania. Biashara ya demokrasia gharama kwa Watanzania.
Kesho la rangi
Kwa yoyote yule ambaye yuko Clubhouse, TikTok, hata hapa Discord, kama endapo utakuwa na swali, basi ningeomba usitoke nje ya mada, tuende sambamba kabisa na mkutano wetu wa leo.
kwanza kesho. Fungwa na Man City mara mbili. Hiyo
Itapendeza na itakuwa ni vyema sana kwa sababu hata wageni wetu waliopo hapa watafurahi kama tukiuliza maswali kulingana na mkutano wetu wa leo.
Kesho ndio ya kwanza.
Asante sana. Naomba nikukaribishe Irene kutoka Clubhouse.
Kwenda mfungwa.
Alafu kama kuna swali huko unalikaribisha, then itakaribisha swali kutoka TikTok. Naomba TikTok mjiandae.
Na mawe.
Ukimaliza kuuliza swali Irene kutoka kwa TikTok, basi nitaruhusu kutoka Clubhouse nitaruhusu
TikTok kuna mtu ana swali hapo jamani?
Ndio.
TikTok waweze kuuliza swali, na kama Instagram kuna swali basi ninaomba mwandike swali lenu litatufikia.
Swali yako nalo?
Na hapa nina swali ambalo nimelipata nitalisoma baadaye.
Usiseme wana mara mbili.
Ninaomba kwa kaka C6, uliomba request mara kwanza kwamba nimesikia una swali na tukaku nini hauja accept.
Kwa hivyo mwafungwa. Nitajie pia maplayer.
Kwa hiyo ninaomba baadaye ukishakuwa umerequest uaccept, usisahau kuaccept.
Ama nikutajie. Nataka nikutajie na atafunga.
Irene, naomba nikuachie mic kutoka Clubhouse. Irene.
Karibu Maura.
You very much. Unasikika?
Unasikika vizuri.
Okay, thank you. Yeah.
Mwaura.
Ni mimi J. Mimi J. Okay, thank you very much. Swali langu nitaidirect to TLS chair, Honorable Mwabukusi. Na my question has to do with the justice. Ukiangalia what's happening now, where mtu akikatia
Ile Manchester United tena ndio umuhimu.
katika mahakama ya rufaa, Court of Appeal, it takes years for this case to be
Alivutiwa alipokanywa la kwake ile jamaa na Manchester. Bruno Mbeumo, Cunha Mbeumo Cunha hivi.
heard. It takes like the
Yeye chake ndo alikuwa katikati pale apelekwa hivi na hivi hivi na hivi.
case of now of Honorable
Ile Carrick ndo alikuwa anaanza nini mambo yake.
Tundu Lissu.
Sasa hiyo wapi? Tuona na Bora nyinyi waogopi makubwa tu.
You see, now USTLS chair
Tengeza kisasa
can you organize and have a meeting
kwenu tena. Cunha akaja
with the Chief Justice and see that things are taking
je chake chake Poa.
too long and what is a problem, because in the neighboring Kenya, jirani yetu Kenya, according to the high and when that when is recently kusema Prisoners not to be named and shamed. Why didn't you, as the custodian, as the chair of the, and your committee, as the chair of the Tanganyika Law Society, issue a statement and tell the president that, Honorable President, this is not right. People who steal public funds belong to jail, and the property we bought with those money should be confiscated. If such a statement was issued by a president from a neighboring Kenya, the following day, LSK, Law Society of Kenya, will hold a public press and tell the president, no, this is not the way to go. Why were you quiet, Honorable Mwabukusi, with your society? Thank you.
Yeah, thank you. For the first question, kuhusiana na suala la mahakama ya rufani, ni kwamba TLS imefanya kazi kubwa, na naomba nieleze wananchi wengi hawajui. Leo unaweza kuwa unazungumza kesi ya Tundu Lissu kwa sababu unamfahamu Tundu Lissu. Naomba nikueleze kuanzia mahakama ya mwanzo. Hakuna mahali pa hatari kwa wananchi kama mahakama za mwanzo za Tanzania. Ilikuwa raia ukifika pale bila kujali wewe ni nani, is justice for sale. Na wananchi walikuwa wanajazwa mahabusu kutokea mahakama hizo. Moja ya jambo tulilolifanyia kazi ni hilo, tulianza nalo sisi kama TLS. Na tunashukuru Jaji Mkuu alituelewa na alitoa muongozo. Wananchi mnaonisikia hapo saizi, mnaona mkifika mahakama ya mwanzo hamsumbuliwi tena. Unaruhusiwa hata kama huna mtu wa kukudhamini, ili mradi una kitambulisho cha uraia, ujidhamini ukalale kwako, utakuja kesi siku ya kusikilizwa kesi. Hiyo ni moja ya matunda ya ushirikiano au mazungumzo au meza ya mazungumzo kati ya TLS na Chief Justice. Lakini vile vile kisera tumezungumza na Chief Justice. Unajua changamoto ya mahakama ya rufaa ya Tanzania kwa mfano saa hizi iko ina circulate, inazunguka. Hatuna tofauti pale sitting kwamba tuna mahakama ya rufaa ambayo mtu ukitoka hapo unapanda hapo, ukikosa hapo unapanda hapa mara moja unasikia kwa haraka. Hilo nalo tulishaliongea. Ndio maana saa hizi nao wako kwenye mchakato, nadhani kuanzia mwezi huu kwamba sasa kutakuwa na uharaka katika mahakama kuu, mahakama za rufani, kwa sababu kila kanda itakuwa na mahakama yake ya rufani. Kwa hiyo ukiwa na application ya dharura unatoka mahakama kuu unaingia mlango huu. Kwa hiyo inasaidia sana. Kwa hiyo na tuelewe kwamba vitu hivi ni process. Kenya wanajitahidi, wako mbele. Wengi wanauliza wanasema TLS mko kimya. TLS hatuko kimya kwa sababu hata kufungua mashauri haya ni gharama. Kumbukeni kwamba mwezi Oktoba kuelekea Novemba maelfu ya Watanzania wamekamatwa. Ndio watu wameachiwa. Kumbukeni sio wote, kuna mamia ya Watanzania wanakuwa prosecuted. TLS ina participate katika kupeleka gharama na mawakili kule. It's hundreds of millions of money, sio shilingi 10, ni mamilioni. Hatupigi kelele kwa sababu tunafanya kazi. Nyie wale mawakili mnaowaona wanaowakilisha ndugu zenu, ndio maana ndugu zenu hawawadai hela, ni kwa sababu TLS na mawakili wake wanafanya hiyo kazi. TLS iko kazini toka Novemba. Mawakili wako kwenye session, wako huko session, huko wanabeba mambo mawili mawili kupambana, lakini nguvu yetu iko limited kidogo. Lakini sio kwamba kuzungumza, hatuzungumzi na wenye mamlaka. Ndio mnaona hata ile hali ya kunyanyasa mawakili imepungua, ni kwa sababu tunazungumza, tuna engage, tunafanya kazi. Kwa hiyo mimi niliwaambia siku moja kwamba changamoto kubwa nilionayo kama kiongozi, nilipokuwa sio kiongozi I was talking, lakini kwa sasa ni kiongozi. Kwa nini nilalamike? I must do the talk. Ndio maana unaniona niko, ukienda kwenye masuala ya Ngorongoro, nimeenda, nimefanya, nimepeleka timu imefanya kazi, ninajua kwamba Wamasai wanaonewa, nina ushahidi, nina vielelezo kwa kisheria. We have all data, iwe ndani au nje ya nchi. That is how TLS work. TLS is not a making noises body, is an action. Na sasa ninapo deliver kuna vitu lazima ni control.
Ni control, kwa sababu wakati fulani labda kuzungumza nitakwaza wadau wenzangu, ndia maelfu ya watu kuwawakilisha. Haijawahi kutokea TLS kufanya kazi ya namna hii tunavyofanya. Tumesaidia na kuengage hilo swala la wananchi ambao ni mamia walikuwa wakifungwa mahakama za mwanzo, unafikishwa tu lock up, alafu hakimu anaanza kukukadiria una ng'ombe nyumbani ukauza au una kiwanja cha urithi.
Ni wewe
Lakini hiyo haipo sasa hizi. Ukifika mahakamani una toothpick mdomoni, kosi yako inasomwa, unarudi nyumbani.
ningemwekeza bali
Kwa hiyo yote ni matunda ya TLS.
manake za kuosha
Kwa hiyo lazima tuelewe katika hilo. Lakini hili swala lingine linaweza likaja mtu ukaniuliza labda kwa mfano la umesema swala la Tundu Lissu.
Tulikuwa kila siku tunaangalia mahali pa kujipa pressure.
Tundu Lissu ana mawakili wamekata pale, na kwa kweli tunajaribu kuziengage mamlaka, lakini lazima tuliengage kwa makini. Swala la Tundu Lissu sio swala la kuliengage ovyo ovyo, kwa sababu Tundu Lissu ni mtu ambaye usafi wake ni wa juu mno.
Okay, kufunga. Professional.
Yaani ile unajua kuna mtu mark yake ya usafi iko so high kiasi ya kwamba lazima uwe careful kwamba whatever step you want to take usimtaint, usimchafue.
Hatukufunga sawa, lakini wewe tupo ndani Kupatana na nani? Pressure zenu Kupatana na nani? Moto si ati spoti sijui kijiji gani nini
Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba tunapofanya hizi kazi au tunapojaribu kuengage tuna changamoto nyingi, lakini namna ya kuliapproach jambo, kila jambo lina tahadhari zake, hasa mambo ambayo utakuta yameintwine siasa na sheria.
mwajulikana na tutawaona sasa, tutawaona.
Kwa hiyo kuna tofauti kidogo kati ya Kenya na Tanzania ambayo lazima iwepo hapo na tuikubali. Na TLS kuna namna yetu ya kufanya kazi, sio lazima tufanye vile wanavyofanya Kenya, Law Society of Kenya. We can copy some of the issue, but sometimes we can have our own way on how to work. Utaona sisi tumefanya intervention nyingi, hata walivyokamatwa akina Dr. Slaa kuwatoa ni kazi za TLS. Tumeengage watu. Hata Chadema inaposukumwa na kusukwasukwa, TLS we are there speaking, lakini we engage a lot na hizi mamlaka. Sisi tulienda mpaka kupeleka pepa Ikulu kwa rais kumweleza umuhimu wa kuhakikisha Chadema wanakuwepo kwenye mchakato wa uchaguzi, na tukawaeleza kabisa, mnakiondoa Chadema mumeua tumaini na kupanda hasira kwenye mioyo ya watu. Wote mumeiona hiyo Oktoba, hasira ilikuwa juu sana, ni kwa sababu watu waliona hawana wa kuwasemea. Kwa hiyo TLS is doing the little of what it could. Tunaweza tusio tunaridhisha, lakini eleweni kwamba tumefanya mambo makubwa kwa muda mfupi, sio mambo madogo, ni mambo yanayosaidia kuchakata na kuleta uhai. Sisi tumetengeneza standard, tumekemea hadharani mnavyokwenda. Ndio maana utakuta hata mahakamani saa hizi hamuoni yale, siku hizi hamuoni wale watu wanavaa yale madude, wanafunika nyuso, wanafanya nini. Ile ni kazi ya TLS vile vile. Tumeengage mamlaka very strongly. Kwa nini unaingia kama Amerika ni nini? Na anayetuhumu wote ni sawa. Kama una mbwembwe zako fanyia nje ya mahakama. Wote mmeona mlikuwa mnakatazwa kuingia mahakamani, watu wanapigwa. Sisi ndio tuliingia tukaengage, tukazungumza. Ndio maana unaona ikatafutwa saizi, hata kama ikizungumza kwa kweli inatafutika lenient, ingieni wachache, ingieni wapi, lakini piga piga hamna. It was not an easy thing, ni kwa sababu tulifanya na bado tunaendelea kwenda hatua zaidi kwamba tunataka proceedings za public interest litigation ziwe wazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba mtuelewe kwamba TLS inawezekana tukawa na mapungufu, lakini we are trying to do the best of what we could ili angalau tulinde utawala wa sheria katika nchi yetu, tuhakikishe kwamba wananchi wako salama, wanapata haki zao za kikatiba na katiba inatafsiriwa kwa maslahi ya wananchi.
Ngoja ni swali la pili.
Ndiyo,
Swali la pili ngoja nijibu hilo. Nadhani sio la kisheria.
asante.
Na pengine nikurejeshe ambapo nilikuwa nimeshazungumza. Nimezungumza kwamba katika mfumo wa siasa za ushindani wa vyama vingi, raia ndio wanakuwa mamlaka, ndio nguvu, ndio wanawajibisha kila kiongozi, kila mamlaka, bunge, mahakama, viongozi individual, wapo halmashauri, mamlaka ya raia ndio inayowajibisha. Kasema kwamba hii mfumo kwa miaka 40 iliyopita au 35 40 iliyopita, ambapo tumeingia kwenye tumekuwa wahanga wa siasa za biashara za demokrasia. Nikasema kwamba viongozi hawajibiki kwa watu, kwa sababu mfumo unatengenezwa Unatoa watu nje, unawanyima uwezo wa kuwajibisha wanaoingia madarakani. Inafika hatua ambapo nasema mpaka sasa hivi tulikofikia, kuna watu wako nje ya utaratibu wa serikali wana nominate, wanasema wewe kaa pale kwa fulani, wewe kaa pale kwa fulani, wewe kaa pale kwa fulani, wewe unafanya mambo yetu haya, utuwajibie, ututumikie hivi. Wananchi hawana mahali pa kukutana, kushauriana na kuweza kuwajibisha wanaohusika. Kwa hiyo ni katika mazingira hayo tunaona kwamba hata jibu ambalo limetolewa na Rais Samia anazungumzia ripoti ya CAG ni katika muktadha ule ule wa kutowajibika kwa raia. Katika mazingira hayo kwamba hawajibiki kwa raia, anaweza akasema lolote na asichukuliwe hatua yoyote. Nakumbuka mwaka 2023 kama sikosei, alisema katiba ni kijitabu tu, na watu wengine wakacheka, waandishi wa habari wakaandika, raia wakaona hivyo, basi ikaishia pale. Lakini naamini ingekuwa ni taifa ambalo lina raia ambao wangekuwa wameandaliwa tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi mwaka 92, ile milestone aliyopendekeza Jaji Nyalali ingefuatwa, serikali ikawajibika kutoa pesa kwa elimu ya uraia, watu wakajitambua, wakajua wajibu wao. Maana yake ile siku anasema kwamba katiba ni kajitabu, wakati yeye ameapa, mamlaka alionayo yametokana na katiba aliyoapa ameishika ile na kutamka maneno yale, ana kiapo kwa kilichotokana na katiba. Maana yake ni kwamba siku hiyo bunge lingemchukulia hatua, lakini hawakuchukua hatua kwa sababu kama nilivyosema, bunge lenyewe ndio ilivyo. Waliomo kila mtu anajua, wanasema kila mzimu na mbuyu wake. Kila mbunge aliye bungeni anajua nani alimwezesha kuwa bungeni, sio wa raia. Hawaangalii walio wa raia, raia waoni, wanawajua waliowapatia pesa. Nikatoa mfano wa mwaka jana tuliona kampeni za CCM pale, kuna watu walikusanyika kwa siku moja pale wakachanga bilioni 100 shilingi. Unauliza mnanunua nini? Hakuna, sisi huko nje hatujui wananunua nini, lakini wenyewe huko ndani wanajua wanachokinunua. Kwa hiyo katika mazingira haya ndio maana tunaona rais anaweza akatamka chochote bila kuwajibishwa, kwa sababu anajua hakuna mtu wa kumwajibisha. Mfumo uliopo sio wa kumwajibisha mtu yeyote, na pengine kwa ajili ya faida ya mlioko hapa ni kutojua tu pengine mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali CAG ni ofisa wa bunge, haajiriwi, hayuko chini ya serikali kwa maana ya executive. Ni ofisa wa bunge, kazi yake ni kuwezesha bunge kuwajibisha serikali. Anafanya auditing, anakagua matumizi ya fedha, anakagua kazi zinazofanyika, anakagua material ambazo zinatumika, anakagua kila kitu, alafu anapeleka bungeni, alafu bunge linatumia taarifa hizo kuwajibisha serikali. Katika mazingira sasa hivi ambayo wanasema kwamba watu wanaingia bungeni wakiwa mawakala, watu wanaingia vyuo vya serikali wakiwa wamewekwa na mawakala, watu wanaingia kwenye halmashauri wanawekwa na mawakala. Katika mfumo wa biashara ya demokrasia tunaona hata hiyo ripoti ya CAG haijulikani mwenye nayo ni nani. Maana rais katika hali ya kawaida hakupaswa kuzungumza chochote. Hiyo pale inapita tu kwake kwa mujibu wa katiba, inapita kwake, alafu inapelekwa bungeni, alafu bunge inasomwa, inachambuliwa, alafu wabunge wanaitumia kamati mbalimbali za bunge zile. Kwa kuna kamati ile ya PAC, Public Accounts Committee, kuna ile ya LAC ya Local Government Accounts Committee. Zote zitakuwa zisimamiwe na watu wa upinzani. Sasa hizi hawapo, nimeshasema awali hapa. Kwa hiyo katika hali ya kawaida hao ndio watakuwa wasimamie hizo ripoti ya kila kamati nyingine zichambuliwe, alafu wafanye maamuzi, watoe mapendekezo, wawajibishe serikali kama ni kuwaachisha kazi wa maofisa serikali wanaotuhumiwa kutumia pesa ya umma vibaya, Kama ni kufungua kuwekeza serikali ifungue kesi za jinai kwa watu waliotumia pesa za umma, kama ni kuachisha kazi maofisa serikali, kama ni kuwahamisha, kama ni kuwashusha vyeo. Hayo yote ni maamuzi ya bunge. Alafu serikali lazima itekeleze. Lakini katika mazingira saizi ambapo biashara ya siasa imedominate kila kitu, hata haijulikani CAG anafanya kazi ya nani, bunge haijui kinachoendelea. Huyo rais ndio unasikia anazungumza habari ya watu kuzomewa, alafu watu wawizi wanaendelea kuiba, na CAG mwenyewe anajua kazi anayofanya, hajui, nadhani naye anajua hajui ni ya nani, ila kwa sababu analipa mshahara na ana bajeti ya kufanya kazi hiyo, na anaendelea kufanya. Kwa hiyo tuko kwenye hali mbaya kama taifa kwa sababu ya hii biashara ya siasa ambayo kama nilivyosema imevuruga kwa ya siasa, ikavuruga taasisi za serikali, ikavuruga wana viongozi wa serikali, imevuruga wizara, idara na wakala wa serikali, imevuruga bunge, imevuruga mahakama, imevuruga Watanzania wenyewe. Wengi wamekuwa shaped kwa namna ambayo haitakiwi kwa hivyo, kwa sababu ya hii biashara ya siasa ambayo kama nimesema ni madhara ya miaka takriban 40 ya kupitia umo kwenye mambo ya ovyo. Kwa mfano miaka 30 iliyopita tulivyobinafsisha mashirika ya umma, tuliweza kubinafsisha. Hakuna tathmini iliyofanyika, walikuwa wanabinafsisha tu na tukapata madhara. Tumekumbuka Mkapa wakati kabla hajafa aliandika kitabu chake alichokiandika historia yake, na akaandika kwamba mojawapo ya jambo ambalo linamsikitisha ni kuruhusu kubinafsisha mashirika ya umma. Lakini mpaka leo tunaona alivyoingia Magufuli wameendelea, Kikwete wameendelea, hakuna anayejali kufanya tathmini, na mpaka leo tunapozungumza hali bado ni hiyo hiyo. Kufanya mambo wanavyofanya bila kufanya tathmini, bila kuwajibika, kwa sababu miaka inavyozidi kwenda mbele uwezo wa raia kuwajibisha serikali umekuwa unapungua sana, au niseme unaisha kabisa. Hali iko hivyo. Kwa hiyo pengine si tatizo la rais peke yake, ila ni madhara kwenye nchi ambayo imefikia hatua hii, na nimesema remedial measure yake pengine tupate kiongozi committed, tumuunge mkono, tuweze kubadilisha mifumo na miundo na sera na institutions na mindset. Kikubwa ni mindset ibadilike, ili tuweze kupata taifa ambalo linawajibika kwa raia. Raia ndio wanakuwa na mamlaka na nguvu. Nchi zote ambazo zimeendelea, zote ambazo zimeendelea, hakuna nchi ambayo imeendelea bila kuwajibika kwa raia, ama maendeleo ambayo yanaheshimika. Maendeleo sio kujenga barabara tu peke yake, lakini watu hawana confidence, hawajiamini, au kujenga magorofa peke yake, lakini magorofa hayo watu wa kawaida hawezi kuishi humo. Kwa hiyo maana yake ni hiyo kwamba tunatakiwa tufanye na mindset change, watu wabadilike, watu wachukue mamlaka yao, wajitambue ni raia, watambue kwamba wao ndio wanaweka viongozi na wawajibishe watu wanaokuwa kwenye madaraka. Na hiyo kama nilivyosema, ni kazi ngumu kufanya kwa muda huu. Nilitoa mfano kwamba kwa kuwa nilisikia watu wanaomba hapa tunaanza mazungumzo haya, pengine tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu atasaidia kupata kiongozi ambaye anaweza tukafanya naye kazi, tukafanya mabadiliko. Watu walidhani Magufuli angeweza kufanya chochote, lakini hakuwa na mfumo wote, alikuwa na ubabe babe babe tu, lakini hakuwa na entertain kutengeneza system, na finally akachoka mapema. Hizi kazi za kuonyesha nchi hazipaswi kufanyika kwa ubabe, lazima ujenge system, jengwe vizuri, alafu isimamiwe system hiyo ndio ifanye kazi. Unahitaji miaka kama 5 kwa tafsiri yangu, kwa tathmini yangu ya kufanya hiyo system. Kwa hiyo miaka ile mpaka anafariki angekuwa amewekeza kujenga system ya governance, na angeacha nchi inaongozwa vizuri, lakini kwa sababu ya kujenga system, siku tu anafariki tukarudi nyuma miaka 10. Wale ambao hawakupata vyeo na fursa za kuiba wakajipendekeza wakaenda mbele, ndio leo tuna wanatutesa na hali iko namna hiyo.
Ni nadhani nimeweza kujibu swali hilo japokuwa nimepanua zaidi. Asante sana.
Asante sana, asante sana mheshimiwa. Irene, nimekuona umefungua mic. Irene, karibu.
Ya Jay, karibu na swali lako.
Shukran sana dada Irene. Leo nina furaha sana kumsikia Bwana Mwabukusi, rais wa TLS. Tumemisi sana na amejielezea na tumemwelewa na tulimuelewa kabla hata hajatuelezea kwa sasa hivi kuwa anafanya kazi, sio kuongea, sio yule Mwabukusi tulikuwa tunamjua kipindi akiwa sio rais. Nimewasikia yeye mwenyewe Mwabukusi, nimemsikia mzee wangu Buberwa, na niwape sana pongezi kwa sababu najua kazi zenu mnazozifanya raundi ni kazi kubwa sana na najitahidi kwa kweli. Sasa mimi swali langu nilikuwa nataka tujue sehemu tulipo, nikiambatanisha na 29, kwa sababu yote ni biashara ya demokrasia ndio ilisababisha tukafikia vile kwenye 29. Wakati watu wasema no reform no election, lakini kuna watu wakafanya biashara hawakuweza kuelewa kitu gani kitakuja kutokea kwa Watanzania. Sasa Gen Z wameamka, ni kizazi kingine tofauti. Sasa tunavyosema kuwa tunataka labda tupate katiba mpya ambayo tunayo rasimu ya Warioba, Mwabukusi kaelezea na kuhusu serikali ya mpito kuwa kupata kwake zote kwa vitu viwili ni vigumu. Sasa nataka ni waulize tu kiongozi wetu wa TLS na mzee wetu Buberwa, maana umebobea katika ya mambo, kuwa katika hali iliyokuwepo sasa hivi, kwa sababu naona kabisa hii nchi tukifanya mchezo tunaipoteza. Kuna njia kweli katika hizi njia za kupata hiyo katiba mpya au kuwasababisha hawa watawala, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sioni sababu kwa nini tunaita kuna rais, tunaita kuna serikali. Hii kitu kwa sababu nikiweka tarehe 29 kitu kilichotokea, mimi mpaka kesho siwezi kukubaliana na hili. Ni kitu gani ambacho kinatuhamasisha kuwa sisi tuna uwezo wa kuwasababisha hawa watu wakageuka na kuanza kuwaachia mamlaka tuliokuwa nao wananchi, ambao kwenye ibara ya 8 nadhani ndio inatupa sana kuwa hawa watu mamlaka yote watatoa kwetu sisi, lakini sasa hivi tunaona ndivyo sivyo, na hata Buberwa umesema hapa kuwa ilisemwa katiba ni kijitabu, mtu alishasema hivyo. Hivi kweli ana uwezo siku akakaa akaja kujitambua kwa kutomasa tomasa? Hii ndio mimi hapa ndo nataka nipate uelewa mzuri, kwa sababu sisi tunakaa hapa tumepigana muda mrefu, miaka 6 sasa tupo tunapigania hiyo katiba, na ndio kitu ambacho tunaona sasa hivi hakuna umuhimu tena wa kupata katiba kama CCM wako pale. Kwa hiyo mimi nataka nijue kwa wao wanachokiwaza, hivi tuna uwezo kweli sisi tukapata katiba tukiwa na CCM bado wapo katika hii, kwa sababu sasa hivi CCM imekufa, ni dola tu ndio inatawala pale, na ni tuna uwezo wa kupata kitu tunachokitaka tunachostahili kukipata. Kama mfano ile tu tume huru ya uchaguzi, tulipeleka maoni yetu na maoni ya wakajifanya wanaenda kuwafanyia kazi, wakaturudishia kasha tu, wamebadilisha jina, wameandika tume huru ya uchaguzi. Hivi kweli tuna uwezo wa kukaa mezani kweli na tukaweza kupata hii, au tukafanya mambo ya kuwatomasa tomasa na kuambia maneno zaidi ya jinsi Gen Z walichokifanya 29 na tukaitafuta 29 nyingine? Sijui kama nitakuwa nimeeleweka. Nataka tu ni, lakini halina umuhimu sana kwa sababu najua hali ilivyo. Kwa hiyo naweza kama nijibu mtajibu.
Yeah.
Kaka Mwabukusi, kwanza habari yako kaka, long time.
Asante, salamu ndugu yangu mzima. Sasa nasikika?
Everybody ya leo.
Nasikika?
Ndio, unasikika mheshimiwa, unasikika vizuri sana mheshimiwa.
Ya, kitu cha kwanza watu wanauliza tuanzaje, hilo ni swali zuri. Kabla ya kuanza kazi kitu chochote chochote, sio katiba, sio maridhiano, sio nini. Kabla ya kuanza kitu chochote, tunahitaji kufanya kitu kinachoitwa, tunahitaji kuwa na tume huru yenye mchanganyiko ya watu wenye haiba na uadilifu wa ndani na nje ya nchi, ambao baada ya tume hiyo kuundwa iajiri secretariat na technical wake kwa ajili ya masuala yote yanahusu forensic, yanahusu uchunguzi, yanahusu upelelezi. Kifanyike kitu kinachoitwa truth, justice and accountability, ukweli, haki na uwajibikaji. Yaani huyu ni mgonjwa, anataka kupewa huduma ya dharura kwanza, na huduma ya dharura inayotakiwa kwa taifa hili ni truth, justice and accountability. Hatuwezi kuzungumzia reconciliation, hatuwezi kuzungumzia katiba wakati kuna wenzetu zaidi ya 94 wamechukuliwa, hatujui wako wapi, enforced disappearance, watu wametekwa. Hatuwezi kuzungumzia katiba au maridhiano wakati tuna watu mamia walionekana wameuawa, alafu walivyowekwa mochwale maiti zikapata akili zikakimbia kwenda kujificha vichakani, kwa sababu maiti hazijakutikana mochwale. Hatuwezi, watu wamejeruhiwa, watu wamepigwa, na ile ilikuwa ni vyombo vya dola dhidi ya wananchi, sio wananchi kwa wananchi, kwa sababu haya mambo sio ya kupepesa macho. Tunahitaji ukweli, haki na uwajibikaji. Hiyo ndio iwe hoja sasa. Huwezi kwenda kwenye katiba. Katiba bila uhai ni nini? Ni sasa nakuwa na kinywa kipana kisichokuwa na meno. Tunaanza kwanza na msingi wa kuirudisha jamii katika utu. Ukisharudi kwenye utu, ndipo reason, capacity na logic inarudi. Unakwenda kumuuliza mtu kuhusu katiba ibara ya 6, ibara ya 7, hajui mke wake, hajui mume wake yuko wapi, hajui mtoto wake yuko wapi, amezika kiatu. Wewe utakuwa ni shetani wa hali ya juu. Vitu kama hivi haviwezekani na havifai, tukatae. Yaani sasa hatutakiwi hata kufikiri katiba, tunachotakiwa kwanza kufikiri haki, ukweli, haki na uwajibikaji. Lazima tuanze hapo kwanza, tujue wenzetu wako wapi, waliotekwa wako wapi, nani aliwateka, kwa nini, nani aliagiza watu wauawe kwa kiasi kile, kwa nini, maiti zao ziko wapi? Haya, twende kwenye familia za wahanga kama taifa, tuzishike mkono, wale ndio watuambie tumesameheana. Sio mtu umekaa huko umevimbiwa, umekula viazi, sio umekula miogo ya wapi, unaanza kusema amani, tuanze upya. Utaanzaje upya juu ya maiti ya ndugu yako? Lazima tuna clear uchungu, tunalileta taifa pamoja. Na haya ni mambo ya kuambiana kwa macho makavu bila kuogopana. Mimi ndio maana ninalisema wazi, kwa sababu nawajibika kwa Mungu katika hii. Mimi rafiki yangu Mdude simuoni, ukinifuata kuniambia amani, I can destroy your dental formula. It's an abomination ukinifuata kwa namna hiyo, kwa sababu mimi nitakuwa na kofi. Mimi namuona mtoto wa Mdude anakuja ananiuliza baba yuko wapi. Mimi namuona mke wa Mdude, mimi namuona familia ile inavyohangaika pale chini, alafu unakuja unasema tuanze upya, twende. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachozungumza, achaneni kufikiri katiba. Tunahitaji kwanza haki, ukweli na uwajibikaji ili taifa lipone. Likishapona, tukishawajibika, angalau certain form of accountability, watu waanze kupona mioyo. Mtu ajue hata watoto wangu walifukwa hapa au mifupa ya mtoto wangu ni hii, aliye wiki mbili aanze kupona. Tukitoka hapo ndio tunapoweza kuanza kuzungumza sasa, what next, what should be a legal framework, how should be it, how should we go about it. Lakini saa hizi mimi nilikuwa naomba kabisa msibadilishe ajenda, msibadilishe focus, zungumzieni ukweli, haki na uwajibikaji.
Mpaka hilo likikamilika, walioko mahabusu kinyume cha sheria watoke, wanaoshikiliwa kinyume cha sheria watoke, walioumizwa tujue ni nini, tunawashika mkono, ambao mali zao ziliharibika tunafanyaje kama taifa? Wale tukiwashika mkono na wakitushika mkono, tunakuwa tumevunja kile kilio cha damu ya ndugu zetu. Kama Mungu alisumbuliwa na damu ya mtu mmoja Abeli, sisi ni majitu gani makatili ambao hatujui hata kuumba sisimizi? Maelfu ya watu wamekufa, hatufeel. Mtu anakuja anazungumza amani, anazungumza sijui daraja inatupeleka huko, anazungumza utulivu. Utulivu gani? Tunachotaka ukweli, haki na uwajibikaji. Baada ya haya yote kufanyika, basi njooni nayo ya secondary, sijui reconciliation, sijui katiba, sijui nini, kwa sababu wote mmepona na mnajua mnatokaje. Lakini kuingia kwenye maridhiano sasa ni kumpa nguvu muuaji ajiandae kukuua zaidi the next election. And I'm not going to be part of that. Mimi napenda kuzungumza wazi, hii ni nchi yetu, tusiwe wanafiki, tusiogopane. Hakuna anayetufuga wala aliyetufanya tuwepo hapa. Wote tumeletwa hapa na Mungu, ni haki yetu kuwepo hapa. Tunahitaji haki, ukweli na uwajibikaji. Tukishamaliza hilo ndo twende stage ya pili sasa, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshaanza kupona, tumeshaanza kuzungumza kama taifa. Sio yule yule tuliyemuita kwenye maridhiano mwaka mzima akajidai yuko bize akakataa. Saa hizi ndo atuongoze na kutuburuta kutupeleka kwenye maridhiano. Yaani ni sawasawa nimekukuta unabaka mke wangu, unasema ngoja nimalizie cha pili. Yaani nimekukuta tu bado na mke wangu, unasema ngoja nimalize cha pili nitaomba radhi. That is an insult. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba mimi nizungumze tu ukweli kwamba tuangalie ukweli, swala la ukweli, haki na uwajibikaji, alafu hayo mengine ndio yatafuata. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais TLS, Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, tunasema asante sana, tunashukuru kwa uchambuzi huo. Nina imani kabisa kaka J umepata ufafanuzi wa swali lako na umejibiwa vizuri sana. Asanteni sana waheshimiwa wetu, mmekuwa kama mapacha vile, kwa sababu mnatuchambulia mambo leo vile ipasavyo, na tunafurahi sana na tunashukuru sana uwepo wenu hapa. Sasa nitakaribisha swali kutoka TikTok. Kabla sijakaribisha swali, nitaomba nikumbushe tena mkutano wetu wa leo ni biashara ya demokrasia gharama kwa Watanzania.
Je, hapo kuna mtu ana swali huko?
Biashara ya demokrasia gharama kwa Watanzania.
Huko TikTok kuna mtu ana swali?
Ninaomba swali kutoka TikTok. Kwako Maboi please.
Sio kama kuna mtu ana swali.
Boniface, Maboy.
Maboi.
Okay, twende.
Na swali kwa Boniface. Tumeona hii tume iliyochaguliwa, iliyoundwa na wauaji, na mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho wauaji wameshaajibishwa, hakuna sheria yoyote, hatuwaoni wao nyuma ya nondo, na wameua ndugu zetu, ndugu zetu wamepotea Oktoba 29. Je, kuna sheria, yani, kuna kitu chochote kinachoendelea nyuma ya pazia ambao Gen Z hatujui? Je, kuna mashtaka yoyote, kuna kitu chochote kinachoendelea dhidi ya wauaji zaidi ya kuwaona wauaji bado wako kwenye majukwaa, wanatukashfu, wanatukejeli na wanatuongezea uchungu juu ya mauaji ya Oktoba 29? Je, hao wameua, kuna kitu chochote kinachoendelea kisheria kama kesi ambao sisi Gen Z hatujui? Na tunavyoona sisi kwamba serikali na wagombea haki, wapigania haki za binadamu hawaongei kitu chochote kuhusu mauaji ya 29 na hakuna kitu chochote mpaka sasa hivi kimefanyika. Imeshapita karibia mwaka unaenda sasa, miezi 7 karibia sikosei, na hatuoni uwajibishaji wowote uliotokea. Wauaji wako kabisa, sura zipo na hakuna uwajibikaji wowote. Je, kuna kitu chochote ambacho hatujui kinaendelea nyuma ya pazia? Pili, Gen Z tumepanga maandamano ya July 7 this year. Tunatoka kwenda kupigania haki yetu ya Watanganyika, ndugu zetu waliouliwa na hatujapata maiti. Tunataka haki, tunataka haki kwa kila Mtanganyika. So tumepanga maandamano ya tarehe 7 Julai. Asante.
Kwanza umeuliza kuhusu kama kuna lolote linafanyika. Nadhani mnasikia. Mi nadhani kuna kazi inaendelea. Kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia, nadhani kuna kazi zinaendelea, na nisingependa kuzungumza kwa sababu sio msemaji wa kazi hizo, lakini naamini kwamba kuna hatua mbalimbali za kimataifa zinaendelea katika kujaribu kupata ukweli wa maswahibu haya. Kwa hiyo hilo nadhani kwamba sio kwamba tuko akimbo, lakini vile vile kuna swala ambalo lazima tuelewane, na ili tuelewane vizuri, naomba mnisikilize sana nyie Gen Z. Hakuna kosa lolote mtu kuandamana kwenye nchi hii. Maandamano yameruhusiwa kisheria, ni haki yako kikatiba. Kwa hiyo hakuna mtu anayeruhusiwa kukataza mtu kuandamana. Sema muwe makini, kwa sababu kuna watu wanachomoka wanajidai wanasapoti maandamano yenu, lakini wanaharibu kwa kutamka vitu ambavyo vinamprompt mtu mwingine kupata sababu ya kuzuia msiandamane. Hamna kosa kabisa la kuandamana nchi, lakini kuna watu makusudi kabisa anaweza kajidai mpambanaji, lakini yeye utakuta kila akizungumza anazungumza tukaue, tukafanye nini. Kwa hiyo utakuta ukisema tuandamane tukaue, tuandamane tukapindue nchi, tuandamane tukafanye hivi, lile ni kosa kisheria, kwa sababu linaambatana na tendo ovu ambalo ni criminal offense. Naandamana kupinga kauli ya rais kusema wezi wazomewe, nataka washikiliwe hatua, pale umetimiza wajibu wako chini ya ibara ya 8. Naandamana kupinga sheria kandamizi halali, naandamana kupinga utekaji na serikali kushindwa kuchukua hatua dhidi ya watekaji, right. Naandamana kupinga bunge kushindwa kuzungumza masuala ya wananchi na kuleta utani kwenye masuala muhimu, that ni right. Kwa hiyo kinachofanya maandamano yao ya halali au haramu ni ile intention. Kwa hiyo wengi nimeona kuna mtu anaweza akazungumza akasema tuna nini tukaue tu tukafanye nini. Sasa zile ukitamka ile mwisho ile tendo lile ndio linalompa mtu nguvu ya kuzuia maandamano yako, lakini ukiandamana tu kawaida, hamna kosa kabisa ndugu yangu, wala hakuna kosa. Hata akija akikukamata akifanya nini, unaenda mahakamani. Kwani mahakamani wameumbiwa shetani bwana? Unaenda mahakamani, una insist haki yako, unashinda. Kwa mimi kikubwa ninachoamini kwamba maandamano, mna haki ya kuandamana, hii nchi ni yenu. Lazima muandamane. Tunataka tujue kuna mikataba zaidi ya 33 ya hewa ukaa ilisainiwa, mmewahi kuiona? Mliulizwa wananchi. Je, sheria, nimezungumza sana kuhusu sheria ya ulinzi wa rasilimali za asili. Tulizungumza sana zile clip, mwa mnazirudia ili muone. Tulichozungumza ni ili kuweka uragibishi, watu mfahamu uwepo wa zile sheria. Haya mambo lazima muandamane. Mnaandamana, ajira hazieleweki, serikali hailindi mfumo wa ajira, haiumbi ajira. Leo juzi nasikia wanasema vijana sio wamekopeshwa bilioni ngapi. Mtoto wangu ananiuliza, baba, mbona mimi sijaziona? Mimi sio kijana. Nikamwambia hata mimi najiuliza sijui zilikuwa zikitolewa wapi. Lakini ukweli ni lazima muwe na lawful cause. Kwa hiyo muhimu katika uratibu wa maandamano na mnapojadili maandamano, msitoe fursa ya watu kuchochea au kuzungumza in terms ya uhalifu. Yaani mtu anakuambia kwanza twende tukafanya hivi, sijui twende tukaue, sijui twende tukachome, sijui twende tukamwoe fulani, sijui twende ukifanya ile is not right, kwa sababu kile kitendo kitatafsirika tofauti. Ila unaweza ukaandamana ukasema kama ukubaliani na rais, unaandamana kwenda kuliambia bunge lifanye impeachment, limuondoe rais, kama unalo hilo bunge. Lakini kama linaweza, kama hata kujadili mtekaji haliwezi, sijui. Lakini nakueleza kwamba siku zote tengeneza lawful cause, andamana kwa ajili ya lawful cause, usiandamane kwa ajili ya unlawful cause. Na unapozungumzia maandamano usitoe fursa kwa mtu anayezungumza kwa jazba.
Eh, Anwar.
Coordinate agenda vizuri, simamia agenda vizuri, na mwambie maandamano haya hayana ukomo mpaka tumepata hili jawabu.
Anwar jamaa Sudan pale. Anasema huyu sijui wapi tena.
There is no offense on that.
Ha?
Asante.
Nini Mapakistani hapo.
Asante sana Mheshimiwa Boniface Mwabukusi, Rais wa TLS. Asante sana, tunakushukuru kwa majibu yako mazuri kabisa. Na nafikiri ndugu yangu uliuliza swali kutoka Disco, kutoka TikTok umepata majibu sahihi kabisa. Kwanza kabisa, kabla sijaendelea, naomba kutambua uwepo wa rais wetu wa Sauti ya Watanzania Clubhouse, kaka Arthur, karibu sana. Napenda kutambua uwepo wako. Naomba pia nikumbushe mkutano wetu wa leo, mada yetu ilikuwa ni kwamba biashara ya demokrasia gharama kwa Watanzania. Na sasa nina swali kutoka hapa pa Discord ambalo hili swali nitaliuliza, lakini nitaomba waheshimiwa wageni wetu kati yenu mnaweza mkatusaidia pia kulijibu hili swali. Leo nimewachukulia nyinyi kama mapacha kwa sababu nimeona kazi yenu ni tukufu sana na mnafanya vizuri. Asanteni sana wageni wetu na tunawapenda sana. Swali limetoka hapa Discord kwa ndugu yetu ambaye yuko hapa, linasema kwamba ikiwa biashara ya demokrasia inaua utawala wa sheria, wananchi inatupasa tufanye nini ili kuiponya nchi yetu? Swali hili nitalielekeza kwako Mheshimiwa Bubelwa Kaiza pamoja na Mheshimiwa Boniface Mwabukusi. Karibuni.
Labda nianze kujibu hivi. Tangu nimeanza kuongea hapa nimesisitiza kwamba mamlaka ya nchi yawajibisha viongozi na kuchampion policy za nchi yako mikononi mwa raia. Na nimesikia mtu mmoja hapa anazungumza juu ya ibara ya 8 kwamba inaruhusu, pengine isaishe. Ibara ya 8 hairuhusu mamlaka ya raia, inatambua kwa sababu mamlaka ya raia katika jamhuri ni asili kuunda serikali na kuiwajibisha. Hii ni mamlaka ya asili. Kwa hiyo sio kwamba inaruhusiwa na katiba, ila inatambua mamlaka hayo, ndio ikaandikwa kwenye katiba ibara ya 8. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ya kuwajibisha serikali ni kwanza kutambua kwamba unayo mamlaka hayo. Alafu vile vile kubadilishana taarifa na wenzako ambao mna champion mabadiliko hayo mnayohitaji ya policy za sera za nchi. Mnasimama imara, mnaangalia hizo venue kama alivyosema wakili Mwabukusi, venue, kuandamana, kupeana taarifa kuhakikisha kwamba mnajenga wingi, mnajenga namba, mnaongezeka kwa namba kwa ujumbe ambao ni consistent. Alafu baada ya pale uwepo wenu utasikika kwamba mpo na mnataka nini, mnataka kufanya masahisho gani, na hiyo ndio itakayowezesha moja, kama bunge lipo lina akili wataadopt yale mambo mnayozungumza waweze kuya-accommodate. Kama alipo raia wataendelea kuwasikiliza kupitia njia nyingine, alafu ikifika uchaguzi mtakuwa mna dominate, mnaamua nani achaguliwe na asichaguliwe. Lakini mkiwa ni wengi na wakati ule ule mnaweza kudhibiti mambo ya yasitokee. Kama mnaweza kufanya hivyo basi mtaweza kupata kiongozi miongoni mwenu ambaye ana mwelekeo na utashi wa kisera ambazo mnataka zisimamie nchi kwa ajili ya nchi kupata maendeleo. Kwa hiyo haya sio mambo ya kufanya mtu mmoja mmoja akiwa isolated. Mnafanya kwa watu wengi wakati mmoja mkiwa mnashare mabadilisha mawazo. Na saa hizi tuna advantage, kuna mitandao ya kijamii ambayo inaruhusu mawasiliano, kuna internet, kuna hizi forum na platform mbalimbali zinakusanya watu na kushare neno la pamoja ambalo tunadhani kwamba linatupeleka. Kwa mfano mimi ni mwaka wa pili sasa, wa tatu sasa, na hapa naongea na nimekuwa nimeshazungumza kidogo, lakini nimekuwa naongea mara zote kwamba kama hatujawezesha wakulima wadogo, wafugaji wadogo, wavuvi wadogo, wachimba madini wadogo wakajitambua, hawa watu makundi manne haya ni 92% ya Watanzania wote, lakini hawako bungeni wala hawako kwenye halmashauri, na walio wengi hawajui Faida ya wao ni kwa namna gani ndio wanaoweka taifa liweze kuwepo. Hao watu wakiwa wanazalisha kwa ajili ya kuuza ndani na nje ya nchi, maana yake ni kwamba ndio wanaweza kuwezesha Tanzania kunufaika na kutajirika, nchi kuwa kubwa, maana lazima mabadiliko yafanyike vijijini, kwa maana vijijini miundombinu, wataalamu, mifumo ya utawala, ajira na mambo mengine, uzalishaji na sapoti ya uzalishaji wa kule vijijini katika uvuvi, katika kulima, kumwagilia, wataalamu wa kushauri, kujenga barabara na maghala na hata viwanja vya helikopta kama ni helikopta zinatua kubeba mazao na kuondoka.
Constable Kenya